Ubabe wa rais wa Marekani Donald Trump wagonga mwamba nchini Uturuki. Rais Erdoğan aweka katika vitendo msimamo wake aliyoonyesha katika mkutano wa Umoja wa Mataifa. Rais wa Uturuki amejibu Umoja wa Ulaya ukituhumu operesheni ya jeshi la Uturuki nchini Syria kwa kusema kuwa kama Umoja wa Ulaya unachukulia operesheni ya jeshi la Uturuki dhidi ya magaidi Frati kama kitendo cha uvamizi, ulimwengu unatakiwa kufahamu kwamba Uturuki imepokea na kuwapa hifadhi wakimbizi kutoka nchini Syria zaidi ya milioni 3.6. Iwapo mnadhani kuwa operesheni iliyoanzishwa na jeshi la Uturuki nchini Syria ni kitendo cha uvamizi, basi mnatakiwa kufahamu kuwa Uturuki ina wajibu wa kulinda mipaka yake. Kama ni jambo rahisi, basi tufungue milango ili muweze kuwapokea wakimbizi zaidi ya milioni 3 kutoka Syria waliopo nchini Uturuki, aliendelea kufahamisha rais wa Uturuki. Ameendelea kusema kwamba lengo la operesheni iliyoanzishwa na jeshi la Uturuki mashariki mwa mto Frati nchini Syria ni kuzuia kuundwa kwa dola ya kigaidi katika mipaka ya kusini mwa Uturuki. Akiwa katika mkutano wa chama cha AKP mjini Ankara, Rais Erdoğan ametolea wito wale wote ambao walikuwa wakifumbia macho hali iliyokuwa ikiendelea nchini Syria kutumia uwezo wa akili zao kuhusu uamuzi wa Uturuki ambayo inajali hali inayoendelea katika ukanda mzima. Operesheni hiyo, amesema Rais Erdoğan, itakuwa na matokeo chanya katika ukanda mzima na Uturuki. Uturuki haitokubali tuhuma zozote zile kwa kuwa mikutano mingi ilifanyika kuhusu Syria bila ya kuchukuliwa uamuzi wenye manufaa, na ni jukumu kwa Uturuki kuweka katika vitendo majukumu yake na wajibu wake katika ukanda. Hakuna atakayeridhia kuwa na dola ya kigaidi katika mipaka yake, hivyo basi jeshi la Uturuki lina wajibu wa kulinda mipaka yake. Hakuna anayeunga mkono Uturuki katika mapambano dhidi ya ugaidi kama Uturuki haitorudi nyuma katika harakati zake za kutokomeza ugaidi nje na ndani ya mipaka yake. Rais Erdoğan amekemea Saudia na Misri kwa kauli zilizotoa kuhusu operesheni hiyo dhidi ya ugaidi nchini Syria. Akijibu Saudia, ameitaka kuangalia inachofanya nchini Yemen bila ya kujali madhila inayosababishia raia wasiokuwa na hatia, bila ya kujali wanawake na watoto wanaokufa kwa njaa na maradhi. Akijibu serikali ya Misri, Al-Sisi huna la kusema, alisema Rais Erdoğan, njia uliotumia kuingia madarakani ni kinyume na demokrasia. Akijibu moja kwa moja Umoja wa Ulaya, Rais Erdoğan amesema kama mnadhani kuwa operation inayoendeshwa na jeshi letu Syria ni uvamizi, tutakachofanya ni rahisi. Tutawafungulia milango wakimbizi zaidi ya milioni 3.5 kutoka Syria waliopo Uturuki. Uturuki imewarejesha magaidi wa Daesh zaidi ya 5500 kutoka Ulaya waliokuwa wakijielekeza nchini Syria, na tambueni kuwa Uturuki haipambani na jamii ya ndugu zake wa Kurdi, bali magaidi wa kundi la PKK na tawi lake la YPG. Uturuki ni mwanachama wa jeshi la kujihami la Magharibi NATO na inafahamu vema kipengele cha sheria nambari 5. Hatutofumbia macho mashambulizi ya magaidi dhidi ya ardhi yetu, alimalizia akisema Rais Erdoğan. Magharibi imemtenga mshirika wake katika jeshi la NATO na kumwacha kupambana pekee dhidi ya magaidi. KYATA Online, asante, subscribe chaneli yetu na mwambie mwenzio.